Kuelekea mchezo wa fainali kombe la shirikisho CRDB Confederation Cup, kocha mkuu wa klabu ya Singida Black Stars David Ouma amezungumza kwamba sisi kufika fainali tumestahili. Sisi kama Singida kwa hapa tulipofika tumepambana wenyewe. Msikilize kocha huyu akizungumza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Amani Stadium huko visiwani Zanzibar. Msikilize Ouma akizungumza.
However, katika football lazima understand kuna the actors of the game. Every time for us tunacheza top class, so we want to win the game. However, nitajaribu kueleza kila mtu uzuri ya football ni kila mtu akona perception yake, yani akona mtazamo wake katika mechi yote ama jinsi ambavyo mwenyewe atahisi, atahisi, yani the feeling. But sisi as experts, the players, the technical bench, tunaweka timu letu katika ushindani, na Singida Black Stars imejidefine itself by its own. So sisi kuweza kufika katika finali ni respect ambayo tuna deserve kama club, na ndio kitu tunaleta katika mechi ya kesho. So mtazamo wako, maybe where you sit, na mtazamo wangu mahali mimi na sit is that sisi kama Singida Black Stars tumeweza kufight ourselves all through, na hiyo ndio mentality. Either way you say it or not, we have fought ourselves through as Singida Black Stars, na hiyo ndio mentality ambayo mimi kama kocha ndaleta. Siwezi perception zingine siwezi yazuia, ni jinsi ambavyo ndakueleza sasa hivi. Mimi kama coach David Ouma ndakueleza purpose yangu ya kuongea kwa urahisi sana, katika nafasi rahisi sana unielewe, ndio ule mtoto mdogo miaka 11, kijana miaka 11, msichana aweze kunielewa presentation yangu leo, sivyo? Sasa yale ndio mara nyingi sana najaribu kuzingatia. So na kujibu nini? Najaribu kujibu kuwa kama leo nitakueleza kuwa niko katika, I'm in the week 32 of my tactical periodization where my team has to work more on defensive transition to ensure that we counter press Yanga for tomorrow's match. So unaweza kaa mtoto mdogo atanielewa haya? Haizi nielewa. Sivyo? So unapata kitu najaribu kuexplain. So najaribu kuongea maneno mafupi sana ndio kila mtu anaweza nielewa.
Mara baada ya kocha Ouma kuzungumza, maoni sasa ya mashabiki ni kama ifuatavyo. Tuweze kuyasoma, tuweze kujua mashabiki wamezungumza nini kwa kile ambacho kocha Ouma amekisema. Hii ni katika press ambayo ilifanyika, mazungumzo na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa fainali kati ya Singida Black Stars dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa kwanza na huyu anasema yeye kwa utashi wa moyo wake angependa iwe hivyo, lakini sivyo ilivyo. Sawa, yeye ndo amezungumza hivyo. Huyu mwingine anasema hamna watoto humu. Sawa. Huyu mwingine anasema sasa unamdanganya nani? Huyu mwingine anasema haihitaji hata di moja kujua nyinyi ni ndugu wa damu. Huyu mwingine anasema usijipe shida ya kujitetea. Wengine wakicheka tu. Lakini haya ni maoni ya wadau wakizungumza kwa kile ambacho David Ouma amekisema kwamba kamwe wasihusishwe na Young Africans. Wao wanajitegemea na watacheza kivyao vyao. Msituhusishe na Yanga, Singida tunapambana kivyetu vyetu, ndio kauli ya kocha David Ouma. Sasa kwa upande wa kocha wa klabu ya Yanga, huyu anaitwa Hamdi Miloud, yeye naye amezungumza kuelekea mchezo huo na ni kama ifuatavyo. Msikilize kocha Miloud Hamdi akizungumza maandalizi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Msikilize.
First, congratulations for Singida Black Star to go to the final. I am not surprised about that. I expect Singida Black Star make very good result because Singida Black Star changed many things and they build to be a big club in few years. And I hope for them everything will be okay for that. And for us, the game number 4 in 10 days with 3 games outside. So that's very difficult for us, but we must do it. Tomorrow we know that this game is very tough, tough game, because Singida is a very good team with a very good player. But Singida, they come to win, and also us, we are here to win.
So I think tomorrow that will be a very good game for the fans in TV, for everybody, with the two good team.
Niwapongeze Singida Black Stars kwa kufika fainali na nilitarajia matokeo mazuri kutoka kwao kwa sababu wana timu nzuri. Miloud Hamdi, kocha mkuu wa Yanga. Sasa maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.